Maji yanapita huku usiku. Sasa hivi ndo yanaondoka mpaka kule juu. Sasa sio alijitoaje kama yuko na mtoto wa kike hapo ndani.
Hapo ukimenya na kamba hiyo inasimama dede kabisa. Inazidiwa nguvu.
Inawezekana wamepona, wameliacha tu gari lao. Nilijua sana.
Imepotea. Mpaka ukimtoa hapa yani mpaka imenini na mchanga hapo.
Jaza jaza hiyo. Ile gari ikikalia kifua tu imetoka hiyo.
Twendeni mbele sana magari yetu, kazi done. Baada mpaka saa 8 mpaka muda huu la sana. Shakubali sheria hiyo. Shamaliza. Chini huko.
Majina yangu naitwa mkaguzi msaidizi Concepta Mzindiki, natokea mkoa wa Kizimamoto Kinondoni. Tumepata taarifa muda wa saa 4 hivi dakika 16 kwamba kuna gari imetumbukia maeneo ya bichi ya Oysterbay. Kwa hiyo gari imetoka kwa ajili ya maokozi na imefika hapa kwa wakati. Kufika hapa kaendelea na utaratibu wa maokozi, wakawatoa ambao wametumbukia kwenye gari, kulikuwa na watu wawili, wakawatoa wameelekea hospitali.
Kwa hiyo hakuna majeruhi.
Wameumia kidogo, sio sana, lakini hao majeruhi wameumia kidogo.
Naitwa kwanza Musa Miamba, ni mwenyekiti wa uokoaji, utunzaji mazingira na usalama. Pia katika eneo hili jana ilikuwa ni usiku wa leo kuamkia kwa jana kuanzia usiku wa jana kuamkia leo. Lilitokea tukio kidogo hapa, kuna gari lilikuwa limesimama eneo hili hapa. Hapa juu hapa. Sema walikuwa mtu na mke wake katika eneo hili. Hapa bahati mbaya maisha sijajua kwamba tatizo lilikuwa ni nini kubwa zaidi mpaka likafanya likaponyoka kuelekea bondeni kwenye maji. Kwa hiyo ni gari fulani ya aina ya SD ilitumbukia kwenye maji hapa. Sisi kikosi cha uokoaji, utunzaji mazingira na usalama tupo tumegawanyika katika maeneo mengi. Kuna wavuvi ambao tulionao jirani nao tumeunganisha kwenye kikundi hiko, pia kuna wapiga picha na pia tuna wengine waokoaji kama wale wanaokodisha maboya na mambo mengine. Hiyo yote ni kikosi cha uokoaji. Kwa hiyo kwanza walioona ni wavuvi wa huku, walitoa taarifa kwamba kuna gari imetumbukia, and then na sisi tukaja haraka kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kuitoa.
Okay, wito wako ni upi hasa kwa watu wanaokuja kupata bata hapa na vitu kama hivyo?
Wito wangu ni kwamba wanaokuja wote kupata bata katika eneo hili wao makini.
Sana, wao makini katika eneo hili, maana sidhani kwamba tatizo kubwa linakuwa kwenye breki au kwenye nini, lakini wao makini, sababu hili ni tukio limepungua la tatu. La kwanza nadhani lilikuwa kidogo ize, kuna la pili lilitusumbua kwa muda mrefu, hilo ndio lilifanya likukae likali zaidi ya masaa matatu manne kutoka, na hili tukio la leo nao limekuwa ni kubwa zaidi. So nataka wao makini sana.
Ningependa kujitambulisha majina yangu yote matatu. Jina langu kwa kwanza naitwa Paulo Baton Shitindi, ni mkazi wa mazingira haya karibu na eneo hili. Sio mbali sana ninapokaa. Hii taarifa tumeipata leo asubuhi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Muhusika mwenyewe mkuu tumemuona, tumejaribu kumuhoji, ametuambia chanzo mpaka hivi sasa hali halisi tunavyoiona. Mwenyewe alivyokuja tulivyomuhoji, bwana nini tatizo, akasema ni bahati mbaya breki ilifeli. Ni breki ilifeli, ila sisi kama unavyoona tunaendelea kupambana, tunatoa gari na tunahakikisha hapa kila mtu anakuwa salama.
Okay, wito wako ni upi hasa kwa watu wanaokuja kupata starehe katika eneo hili la Coco Beach?
Wito wangu kwa Watanzania wote, sio Watanzania tu, wote watu wote wanaokuja ufukweni kuja kuspendi, kuja kuenjoy, inabidi wawe makini, wawe makini sana, hususan sio watu tu kwenye magari, hata watu wanaotembea kwa miguu. Mwanadamu unatakiwa ujue nini unachokifanya, hautakiwi kukaa kabisa pembezoni. Unajua kabisa hapa mimi nilipokaa ni dangerous, alafu unakaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri ndugu zangu Watanzania wenzangu, wageni kutoka mataifa mbalimbali, wanapokuja ufuko wa Coco Beach wawe makini, wawe makini, wajichunge wenyewe, kwa sababu hususan kama mida mibovu hiyo saa 9 usiku, saa 8, sisi walinzi wa fukwe, wasimamizi wa fukwe tunakuwa hatupo, na sio vizuri sana kuwa mtu unakuja mida mibovu kama hiyo, kwa sababu utapata itilafu, tutakuja kusingiziwa sisi wahusika hapo fukweni. Kwa hiyo nilikuwa na washauri ndugu zangu, inapo tuwe yani tusikae, tusije mida mibovu, tusije mida usiku, tuwe tunakuja jioni na kurudi makwetu. Kwa hiyo mimi ndo hayo tu.